Ambaye tuko naye saa hii. Tukasoma jana kitabu cha Walawi, Mungu alikuwa ameambia Waisraeli wenye walikuwa wameenda kinyume naye. Ukiona mume wa mtu ameenda kando na nje na ndoa yake, apatikane na mke wa mwingine, wote walikuwa wanakusanywa, wanapigwa mawe mpaka kufa. Sasa Yesu akakuja kuondoa ile hatia ama ile hukumu ya kupiga mawe, akaweka hukumu ya jehanamu. Sasa wewe leo hii kupatikana umezini, sisi hatukupigi mawe, lakini siku za mwisho utahukumiwa, utatupwa jehanamu. Ndio naona Yesu anasema washerati na wazinzi wote watatupwa motoni. Sasa usio miongoni mwao. Kwanza saa hii unapata ndoa nyingi saa hii imeharibika kabisa, na wenye wameharibu ndoa ni wenye wako kwenye ndoa. Unapata kasichana kadogo anatupa mzee, kijana kidogo anatupa mkewe, wanakaa na mke siku mbili siku tatu wameachana. Ndio unaona hii tabia imetokea hapa Amerika. Yaani unakaa na mke wako mnaandikishana, kama mlikuwa mmeoana leo mnaandikishana mwezi wa saba tutakuwa tumeachana. Mwezi wa saba ikifika, wakati inakaribia mwezi wa sita unaanza kutafuta mwingine kwa sababu mmeandikishana. Wewe unaniambia dunia imefika wapi? Ati wenye ndoa mnaandikishana saa hii kuachana. Ati ikifika siku fulani tunaachana, wewe unaenda tafuta mwingine, mimi naenda tafuta mwingine. Hayo ni makusudi maovu mbele za Mungu. Ndio naona Mungu alisema hivi ndani ya Biblia, Waibrania 13 mstari wake ni wa 4. Mungu anasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Kusudi la Mungu ilikuwa mtu hakuwe na mke mmoja, si wake wengi. Kuna mwingine anauliza mbona Solomani alikuwa na wengi? Ni kweli ndani ya Biblia Solomani alikuwa na wanawake 700 na mpango wa kando 300. Ona na hiyo jamaa alikuwa dume kiasi gani na anawahudumia wote sawa sawa. Eh? Alikuwa na wanawake. Hebu soma kwanza andiko inasemaje? 13 ile.
Kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 4.
Ndio.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote
Ati ndoa iheshimiwe na watu wote.
na malazi yawe safi,
Hata sasa hii malazi imechafuliwa. Unapata kamama kanaleta kidume kingine badala ya mume wake. Analeta kwa malazi, tayari umechafua. Sasa Yesu anasema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kwa sababu gani?
kwa maana washerati na wazinzi
Kwa sababu washerati na wazinzi.
Mungu atawahukumu adhabu.
Unaona, kumbe washerati na wazinzi Mungu atawahukumu, lakini ukiheshimu ndoa yako hautapatikana kwenye uzinzi. Ndio unaona saa hii mtu anafanya harusi, kijana anafanya harusi na msichana. Msichana wamefanya harusi ya shilingi 100,100. Alafu baada ya wiki moja ama mwezi moja wameachana. Baada ya mwaka moja wameachana. Na ujue kuachana ni kwa sababu gani? Unapata kasichana saa hii kajaolewa, ako na miaka 18. Alafu anatembea na vijana barabarani. Yaani kila kijana anamshika, mwingine anamshikia huku, mwingine huku. Wanatembea barabarani alafu anakisi. Unaona kwa barabara kasichana kanakisiwa na kijana kwa barabara. Wanakisiana, wamekosa mpaka adabu. Kwa barabara tu. Lakini zamani, enzi yetu, enzi ya wazazi wetu, wewe ulitafuta mzee mwenye miaka 50 hapa. Waulize zamani, ulikuwa unapatikana zamani unatembea na msichana kwa barabara, alafu hata mzazi akupata na si wako, alikuwa anakuchapa viboko na uwezi enda sema nyumbani. Maana ukifika nyumbani useme tena wazazi watakuongeza. Lakini kizazi ambaye tuko naye saa hii ni kizazi yenye mechafuka. Kasichana kameshikwa shikwa na kila moja, mwingine anamshika mdomo, mwingine kiuno, mpaka siku yenye anaenda kuolewa, mzee akimshika anakaa kama posti ya stima, kamekauka tu ndi kama posti ya stima. Maana hata akishikwa asikii, maana ameshikwa na watu wengi. Ndio unaona kizazi cha saa hii, kizazi ambacho kimechafuka, usharati kila mahali. Hayo tuliona jana. Sasa leo hii tutaona mapokeo ambayo imeingishwa ndani ya kanisa. Watu wameacha Biblia, watu wameacha Biblia kando, kisha wakaingisha mapokeo, wakafix kwenye neno la Mungu. Sasa hii ndio tabia ambayo Mafarisayo na Masadukayo walikuwa nayo wakati Yesu alipokuweko hapa duniani. Yesu alipata maandishi, Mafarisayo na Masadukayo waliacha neno la Mungu wakaleta mapokeo yao. Sasa walipoleta mapokeo, Yesu alikuja akawakemea. Ndio unaona hao Mafarisayo badala wahubiri neno la Mungu wakahubiri mapokeo yao. Hebu nipe Marko 7 mstari wake ni Marko 7 mstari wake ni wa 5. Inasemaje kwenye kitabu cha Marko 7 mstari wake ni wa 5?
Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza,
Ati wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza Yesu.
mbona wanafunzi wako haendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee?
Unaona, kumbe Wakamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako hawafuati mapokeo ya wazee?
bali hula chakula kwa mikono najisi,
Unaona, kumbe Mafarisayo walikuwa wametunga mapokeo yao wakaingisha ndani ya hekalu. Sasa badala ya kufundisha watu neno, wakafundisha watu mapokeo. Ndio sahihi makanisa mengi yameacha neno wakafuata mapokeo, na nitaonesha mapokeo ambayo wamepokea. Sasa Yesu akasemaje? Hebu nipe 15:3, kitabu ambacho kinaitwa Mathayo. Yesu anasema wanadamu wanaacha mafundisho, wanaacha amri za Yesu na kufuata mapokeo zilizotungwa na watu. Yaani sasa kwa kanisa watu wamefuata, wameandika vitabu zao ndogo ndogo, alafu ile wamwekee manani, wakawacha Biblia kando, wakafuata mapokeo zao. Soma andiko inasemaje?
nao waniabudu bure,
Ati sasa wanadamu wanamwabudu bure Mungu,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wakifundisha maagizo yaliyo mafundisho ya wanadamu. Unaona? Sasa chenye watu wanafuata ni mafundisho na mapokeo za wanadamu. Sasa unapata ndani ya kanisa, sasa hii ndani ya kanisa unapata mwanaume anafunga kichwa, anafunga leso kama mwanamke kwa kanisa ndani. Na ako kanisani. Sasa wao ukifunga leso, mwanamke anaye atafunga nini? Sasa watu wakafuata mapokeo. Sasa na wanatumia andiko. Unajua Mafarisayo walikuwa wanatumia Biblia kuchallenge Yesu. Ati unajua ati katika Agano la Kale wanaume walikuwa wanavaa kilemba. Tena wenye walikuwa wanavaa kilemba ndani ya Biblia ilikuwa ni makuhani peke yake. Ndio Mungu alikuwa amwambia mvae kilemba na kanzu mnapoenda kuhudumu. Kwa sababu gani? Hekalu ambayo ilikuwa imejengwa na yenye Mungu alikuwa maagizo ajenge ilikuwa na sehemu tatu. Kulikuwa na sehemu ya nje, sehemu ambayo inaitwa patakatifu, na kuna sehemu nyingine ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu mno. Sasa sehemu hiyo matatu wenye walikuwa na hudumu pale ndani ni makuhani peke yake, si kila mtu. Sasa hao ndio walikuwa wanaambiwa wavae kilemba, waoshe mikono ndio waingie katika sehemu patakatifu patakatifu. Lakini watakapotoka waache vilemba zao. Sasa Mungu akakuja akabadilisha system. Hebu nipatie Ezekieli 44:18. Mungu anasema wakati watakapovaa hiyo mavazi matakatifu wavae wakati wanapoingia ndani, lakini wakitoka wasivae. Soma andiko inasemaje? Lakini sasa unapata ati mwanaume anavaa kilemba kwa kanisa ndani. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi Ezekieli 44:18, watakuwa na vilemba vya kitani juu ya vichwa vyao,
Ndio. Ehe. Ati watakuwa na vilemba vya kitani juu ya kichwa chao.
nao watakuwa na suruali za kitani viunoni mwao.
Hao makuhani Mungu alikuwa ameambiwa watavaa kilemba na suruali ya kitani kiunoni mwao.
Hawatajifunga kiunoni kitu chochote kifanyacho jasho.
Twende.
Watakapotoka kuingia ua la nje,
Sasa watakapotoka ndani ya hekalu waingie kwenye ua ya nje.
yaani ua la nje ya watu, ndipo watakapovua mavazi yao waliovaa katika huduma yao.
Ehe. Kumbe walikuwa wanavaa mavazi wakati wa nini?
Wa huduma
Wa huduma. Wakimaliza huduma wanafanyaje?
wanavua.
Sasa Mungu akakuja akabadilisha system ndani ya hekalu. Maana ile hekalu wakati Yesu alipokuja akasema hii hekalu nitabomoa na siku tatu. Akabomoa ile hekalu ikaondolewa. Sasa hii hekaluni watu wafanye ibada, hekaluni watu wavae manguo tena ya kilemba. Sasa Yesu akakuja akabadilisha system. Yesu akasemaje? Ezekieli 21, 23, 26. Mungu anasema sasa mwanaume aondoe kilemba na nitaonesha chenye kilemba ambacho watu wanastahili kuvaa ni nini. Soma andiko inasemaje?
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu sasa anasema hivi.
kiondoe kilemba,
Kumbe zamani walikuwa wanavaa, lakini sasa anasemaje?
kiondoe kilemba, ivue taji.
Uondoe kilemba, uivue taji, hiyo itakuwa tena.
Hayo hayatakuwa tena kama yalivyo.
Unaona sasa Mungu anasema waondoe vilemba. Mwanaume astahili kwenda kanisani na kilemba amevaa kwa kichwa. Yesu akasema uondoe, maana zamani walivaa. Mungu akabadilisha akasema sasa nini? Wakorintho 11 mstari wake ni wa 3, wa 4. Yesu anasema sasa wanaume wasifunike tena kichwa, zamani walikuwa wanafunika. Sasa Yesu anageuza system, anasema wakati mnapoenda kuomba msifunike tena kichwa, lakini si wakati unaendesha pikipiki. Ukiendesha pikipiki unafunika, maana baridi itakuua. Wakati unapoenda fanya sala kanisani, wameambiwa wasivae. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:4, kila mwanamume Asalipo au anapohutubu na amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake, yuaibisha kichwa chake, yuaibisha kichwa chake,
Inasemaje? Ati kila mwanaume Wakati yenye anasali ama wakati anapohubiri kama mimi, naye amefunika kichwa, ati anafanyaje? Ati anafanyaje? Ukiona mwanaume amefunika kichwa anafanyaje?
yuaibisha kichwa chake.
Na sasa hivi wanaume wanaenda kanisani wamefunika nini?
Wamefunika kichwa chao.
Wanaibisha kichwa cha Sasa tunauliza hiyo kichwa chao ni kichwa cha nani? Soma andiko, mstari wake ni wa 5.
Inasema hivyo.
Mstari wake ni wa 4 pili inasemaje? Maana kichwa cha
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Kumbe kichwa cha kila mwanaume ni nani?
Kristo.
Na wakati mwanaume anafunika kichwa anaibisha nini?
Kristo.
Anaibisha nani?
Kristo.
Wanaume wote wenye wanavaa kilemba kanisani kuanzia leo hii, mwende mwambie mnaibisha Yesu. Mwende mwambie hivyo. Yesu amekataa. Sasa soma 7 inasemaje? 11:7.
7 inasema hivi. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Kweli kufanyaje? Kumbe mwanaume astahili kufunika nini?
Kufunikwa kichwa.
Biblia je imefanyaje?
Imesema
Wanaume wote wenye wanafunika kichwa tu wanafunga leso kama wanawake. Wanawake ndio wameambiwa wafunge leso. Unapata mwanaume anachukua leso nyeupe, mwingine anachukua leso nyekundu, alafu wanafunika kichwa, alafu anasema ati ndio makuhani. Hiyo Mungu alikataa. Sasa Yesu anasema haya ni mapokeo ya watu. Watu waliingisha mapokeo. Walipoingisha mapokeo, watu wakadani ni ya Mungu. Ndio unaona, hebu nipo Wakolosai 2:8. Wakolosai 2 mstari wake ni wa 8. Yesu anasema msikubali mafundisho ya uongo na mapokeo zilizotungwa na wanadamu. Soma andiko linasemaje?
Wakolosai
2 mstari wake ni wa 8.
2 mstari wake wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka
Angalieni ati mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Ati kwa jinsi ya nini?
Mapokeo ya wanadamu.
Ati mapokeo za nani?
Ya wanadamu.
Na tumeona watu wamefuata mapokeo wakaingisha wapi?
Kanisani.
Sasa kanisani watu wanafundishwa nini?
Kufunika kichwa.
Wanafunika kichwa wanaume. Hizo ni mapokeo zilizotungwa na wanadamu, hakuna kwa Biblia. Yesu amekataa. Sasa leo hii ukiona mwanaume amefunika kichwa kama mwanamke, mwambie leo hii hata avae miniskirt ama avae skirt. Maana wenye wameambiwa wafunike kichwa ni wanawake peke yake, si wanaume. Lakini unapata mwanaume kwa kanisa anafunika kichwa. Biblia inasema haya ni mapokeo za wanadamu. Cha pili chenye wanadamu waliingisha kanisa, ambaye ni mapokeo, ambaye si maneno ya Mungu, wakaleta ibada ya wafu kanisani. Unapata ndani ya kanisa watu wanazikana mpaka kanisani. Ha jamani, kanisani watu wanazika watu kanisani. Yaani unapata maiti ameletwa kanisani, alafu anafanyiwa maombi kanisani. Sasa tuulize Mungu kwanza, ili tujue Mungu mwenyewe anasemaje ndani ya Biblia. Tukipata majibu ya Mungu, basi tuachane na mapokeo, tufuate mafundisho ya Mungu. Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Marko 12:27.
Ndio.
Yesu anasemaje? Sasa Yesu anakataa. Yesu ndani ya Biblia anasema Mungu ambaye tunamwabudu sio Mungu wa wafu. Kanisani wenye wanastahili kumsifu Mungu na kumfanyia Mungu ibada ni watu walio hai, si watu waliokufa. Lakini sasa kanisani watu wanazikana mpaka kanisani, wanafanya ibada ya wafu kanisani. Sikia vile na Mungu anasema.
Kitabu cha Marko 12:27.
Barikiwa.
Yeye sio Mungu wa wafu,
Ati yeye si Mungu wa wafu, Kumbe Mungu ni Mungu wa nini?
bali walio hai. Walio hai.
Si Mungu wa nini?
Wafu.
Na sasa Mungu anaabudiwa kanisani na nini?
Na wafu.
Wafu sasa wameletwa kanisani. Na Mungu anasema yeye si Mungu wa wafu. Sasa wale ambao wako kanisani wanastahili kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu ni watu waliokufa ama ni watu walio hai? Zaburi 115 mstari wake ni wa 17. Mungu anasema yeye anataka watu walio hai wamsifu, si wafu. Lakini kwa sababu ya mapokeo na mafundisho za wanadamu wakaleta kanisani, wakaanza kuabudu wafu kanisani. Sasa unapata maiti anapelekwa kanisani, alafu anaenda ananyunyuziwa maji, anapatizwa, anaombewa, anafanyiwa misa. Yesu amekataa. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Zaburi
115 117. 115 mstari wake ni wa 17.
Inasema hivi: sio wafu, wamsifio Bwana, wala wowote washikao kwenye kimya.
Sio wafu ndio, Kumbe si wafu wanaomsifu nani?
Bwana.
Lakini walio hai ndio wanaweza kumsifu nani?
Bwana.
Na kanisani watu wenye wanastahili kwenda kanisani wamsifu Mungu ni watu walio nini?
Hai.
Watu walio hai ndio wanastahili kwenda wamsifu Mungu, lakini wafu wanastahili waende wapi? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa kitabu cha Zaburi 49:11.
Ndiyo.
Yaani wafu wote Biblia inasema wapelekwe kwenye makaburi, si kanisani. Ndio unaona hata Yesu alipokufa hakuna kanisa yenye Yesu alipelekwa. Yesu alipokufa akatolewa msalabani, alipelekwa kaburini direct, hakupelekwa kanisani. Lakini saa hii watu wanaleta mpaka maiti kanisani, alafu wanawabatiza na wananyunyizia maji. Mungu amekataa ibada ya wafu kanisani, lakini watu kwa sababu ni mapokeo zao wanaleta ibada ya wafu. Soma andika nasemaje?
Makaburi.
Ati nini?
Makaburi.
Ati nini?
Makaburi ni nyumba zao.
Makaburi Kumbe mtu akifa makaburi wanastahili wapelekwe wapi?
Kwa nyumba zao makaburi.
Nyumba zao zinaitwaje?
Makaburi.
Sio kanisani.
Sio kanisani.
Mtu akifa apelekwe kaburini, si kanisani. Lakini saa hii watu wanaletwa kanisani, wanafanyiwa misa, wanafanyiwa ibada. Ndio unaona Biblia imekataa. Mungu si Mungu wa wafu. Ndio unaona kitabu cha Isaya alitabiri zamani, Yesu akakuja akasema, hebu nipe Mathayo. Mathayo ngapi? Mathayo 15:7 kama sijakosea. Mathayo 17:7, 15:7. Yesu anasema watu wameacha mafundisho ya kweli ya Yesu na kufuata mapokeo zao. Ama Marko 7 mstari wake ni wa 7 na 8 ndio nzuri. Marko 7:8. Kitabu cha Marko 7 Ehe, inasemaje?
8. Ninyi muache amri ya Mungu,
Ninyi mnaiacha amri za Mungu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Kumbe watu wameacha amri za Mungu na kushika nini?
Mapokeo ya wanadamu.
Ukiona kanisa inapeleka watu wafu kanisani, ujue hapo hakuna Mungu. Hizo ni mapokeo zilizotungwa na watu. Zilizotungwa na watu. Mnaenda mnaombea mtu mwenye amekufa. Jambo lingine ambayo Mungu akakataa, ukumbusho ya wafu. Ati unapata kuna ukumbukumbu ya wafu. Ati mama alikufa tunaenda fanyia ukumbusho. Hey, jamani. Jamani, sijui ni Biblia gani ambayo Wakristo siku hizi wanasoma. Sijui ni gani, sijui ni gazeti, sijui ni nini. Kwa sababu ndani ya Biblia Mungu amekataa ukumbusho, na nitaonesha mwenye anastahili kukumbukwa ni nani. Mungu amekataa ibada ya kukumbusha wafu. Kwa sababu gani Mungu amekataa? Mhubiri 9:5. Mungu amesema mtu akifa kumbukumbu yake inaisha, aenda azikwe, mambo yake imeishwa. Kwa sababu gani? Huyo mtu anapokufa hawezi saidia tena mtu, hawezi ongea, hawezi sikia, hawezi tembea, hawezi shika. Sasa Mungu akakapotesha ukumbusho wake. Lakini sasa unapata kanisani atu watu wanaenda ukumbusho ya wafu. Soma andiko linasemaje?
Kitabu cha Mhubiri 9:5.
Mbarikiwa.
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
Ati watu walio hai wanajua kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini mtu akifa hajui neno lolote, Hao watu hawana tena ijara duniani.
wala hawana ijara tena. Maana kumbukumbu lao, Maana kumbukumbu lao, Maana kumbukumbu lao Limesahauliwa.
Ati nini? Ati nini? Limefanyaje? Kumbe kumbukumbu lao limefanyaje?
Limesahauliwa.
Mungu amepotosha nini?
Kumbukumbu.
Lakini sasa hii watu wanaenda ukumbushe wafu. Ati tunaenda kumbuka. Unapata mama alipiliwa na mzee. Wakati wa mazishi wachungaji wakachukua wakakuja wakachinja kondoo, wakachinja ng'ombe. Walipochinja kondoo na ng'ombe, yule mama mjane na watoto yatima wakabaki. Siku ya ukumbusho wanakuja wanachinja kuku yenye ilikuwa imebakia. Yaani wanahakikisha wamefagia kila kitu kwa boma. Mjane anabaki bure, yatima wanabaki bure. Ndio saa hii unapata wachungaji ati siku ya mazishi mchungaji anakuja anazika, alafu anasema yeye hakuli kideri, yeye anakula kuku. Wewe unaona matanga gani ati mchungaji anachinjiwa kuku? Na wenye wamechimba kaburi wanapewa busaa na chang'aa. Wewe unaona mwenye anachimba kaburi na mwenye anaenda kusema ati anaombea ni nani amefanya kazi? Hata wenye wangechinjiwa kuku ni wenye wamechimba kaburi kuliko pasta. Kwa sababu saa hii wamegeuza injili. Ndio unaona hata ndani ya Biblia Mungu alikuwa ameambia watu mtu akifa aende azikwe, si kwenda kufanyiwa misa. Ndio unaona hata Musa alipokufa, Mungu alichukua mwili wake akaenda akaficha kwenye mlima akazika mwenyewe, kwa sababu Mungu alijua watu watakuja wafanyie misa. Mungu akakataa. Ndio unaona saa hii mama mjana analia, kuku imeenda, ng'ombe imeenda, mambo yote imepotea kwa boma. Ndio unaona Mungu anasema hawa wakuu wamehalifu neno la Mungu, wamepotesha neno la Mungu.
Wameacha neno la Mungu iweze kujitetea. Sasa watu leo hii wanatetea neno la Mungu. Ndio unaona mtu anasema ati mama akikufa ama mzee akikufa ati anarudi nyumbani. Kwanza tuulize Biblia, ujue kwanza kama unaamini mambo ya wafu, hiyo ni mambo ambayo ni ya mzimu. Unapata hata kwa kwenyu ati mtu amekufa alafu anarudi. Hiyo ni mambo ya wafu, hiyo ni mambo ya umzimu. Mtu akifa, Biblia inasemaje? Zaburi 146 mstari wake ni wa 3 na 5. Zaburi 146 mstari wake ni wa 4. Hebu soma andike inasemaje? Mungu
Zaburi 100,
146 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema mtu akifa siku hiyo mawazo yake inapotea. Mtu mwenye mawazo hawezi sikia, hawezi tembea. Lakini ukiwa hai ndio unaweza sikia, unaweza sema. Lakini ukikufa mawazo inapotea. Sasa huwezi sikia. Lakini sasa unapata ati mtu akikufa anaweza sikia. Ndio unaona ukienda hapa Nyanza unapata kuna baadhi ya lugha wanatengeneza jeneza imekaa kama hii speaker, jeneza imesimama. Alafu hiyo jeneza vile imesimama unapata ati mzee anazikwa akikaa chini. Kama mzee amekufa kwa boma, anazikwa kama amekaa chini. Alafu kaburi inachimbwa iangalie kwa mlango ya boma. Ati hiyo mzee anakaa chini akiangalia mtu asiingie kwa boma kwa sababu aliacha mama. Unaona jamani, mtu amekufa anaangalia boma, mtu asiruke fence. Hebu soma andiko inasemaje?
kitabu cha Zaburi 146 mstari wake wa 4.
Ndio.
Pumzi yake hutoka,
Ati mtu akifa pumzi yake hutoka, urudie udongo wake.
hurudia udongo wake. Siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo mawazo yake yapotea, yapotea
Ati nini? Ati nini? Nini inafanya? Kumbe mawazo yake inafanyaje? Hawezi sikia chenye inaendelea wapi? Nyumbani kwake na duniani.
duniani.
Hawezi. Mtu akifa mawazo yake inapotea, hawezi sikia chenye inaendelea. Lakini ukipata ati mtu amekufa, alafu siku ya mazishi, wakati yenye mtu amekufia Nairobi, baada ya kukufia Nairobi unapata alifanya makosa nyumbani huko reserve. Alafu siku yenye anakufa Nairobi wanasema nikikufa msinilete reserve. Wakati yenye anakufa familia wanaenda Nairobi wanatoa mwili. Alafu unapata wanaingisha kwa gari, alafu akiingisha kwa gari unasikia ati gari imekataa kuenda. Ati gari imekataa kuenda, driver anaingia ndani, anangurumisha gari. Gari inanguruma, inazima. Tena anaingia, inaingia inazima. Watu wa familia wanasema unajua nini? Huyu mtu wakati yenye alikuwa hai alisema nikikufa msinizike town, msinizike reserve. Sasa watu wa familia wanaita shangazi. Wanasema wakuja ongeleshe huyu maiti aende. Unapata shangazi anakuja analia, anamwambia John amka tu kweli. Kubali tu uende uzikwe. Anakataa. Wanaongelesha maiti anakataa. Alafu mwishowe mzee wa kijiji anakuja anasema mnajua nini? Huyu maiti lazima aende. Wanakuja wanapendua. Kama walikuwa wameangalisha kichwa reserve, akienda reserve wanapendua jeneza. Mguu inaangalia reserve, kichwa inabaki Nairobi. Alafu wanaingisha kwa gari, wanakurumisha gari, chwa gwi gwi, grrrr, inaenda. Inaenda tu. Sasa ule maiti ati wanaamini ati ule maiti anajua kichwa chake ati yeye bado ako Nairobi, alafu ajui kama mguu imefika reserve. Sasa akifika reserve, akifika kwa boma huko reserve, wanapendua miguu. Hawapitishi kwa milango. Wanasema ujue tukipitisha kwa gate atajua tumefika kwa boma. Sasa tukate fence, tumrukishe kwa fence ndio asijue. Na unapata watu wanaamini hivyo. Hiyo ni imani ya umzimu. Ndani ya Biblia, Biblia inasema mtu akifa hawezi sikia, ajui. Sasa chenye inafanyikanga ni shetani ndiye anajigeuza. Ujue chochote ambacho mnaamini leo hii, wewe chochote ambacho unaamini ndio itakupata. Sasa hiyo ambacho unaamini kitakupata, na si kwa njia ya Mungu, kwa sababu Mungu amesema mtu akifa kazi yake imeisha. Lakini shetani ana uwezo wa kujibadilisha, hakuwe kama mtu. Ana uwezo wa kuvaa mangozi zetu, ana uwezo wa kuwa kama wewe. Na hiyo ni Biblia inasema. Wakorintho wa pili 13, 11, 13 inasemaje? Maiti huwa haongei, na nitaonesha mtu akifa anaenda wapi. Kwa sababu sasa hivi unashangaa ati mtu akikufa, soma kwanza andiko. Hiyo tutasema baadaye.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, wa pili
Ndio.
11 Maana watu kama hawa ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila,
11:13. Maana watu kama hawa kwanza ni mitume wa uongo, ati wanafanya kazi kwa ila, ati wanajigeuza.
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Kumbe mitume wa uongo huwa wana uwezo wa kujigeuza wafananishwe na mitume wa Kristo.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza, hujigeuza, hujigeuza,
Lakini si ajabu ati shetani mwenyewe ati anafanyaje? Ati anafanyaje? Kumbe shetani ana uwezo wa kufanyaje?
kujigeuza.
Shetani ana uwezo wa kujigeuza. Maana shetani saa hii anasikia chenye tunasema. Shetani anaona chenye tunafanya. Sasa wakati nyinyi mnapoenda ongelesha maiti, shetani ana uwezo wa kujivaa, ana uwezo wa kujigeuza. Nyinyi mnadhania mnaongelesha maiti, kumbe mnaongelesha shetani. Ndio naona Mungu alikataza Waisraeli wasiongee na maiti. Mungu akakataza Waisraeli wasiende kwa makaburi waombe wafu. Lakini unapata mpaka dini saa hii wanaenda kwenye makaburi wanaomba kwa wafu. Mungu amekataa watu wasiende makaburini waombe wafu, maana shetani ni roho, ana uwezo wa kujigeuza afanane na mtu. Yesu akakataa. Sasa tunauliza Biblia, sasa mtu akifa, wakati mtu anapokufa ni nini ambacho kinaondoka na nini ambacho kinamrudia Mungu na nini ambacho kinafanyika? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Mwanzo 7 mstari wa Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7.
Ndiyo.
Kwanza Mungu ameumba mtu na vitu viwili. Ameumba mtu na mavumbi ya ardhi na akapulizia pumzi ya uhai. Sasa wakati mtu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu, alimuumba kwa njia hiyo. Soma andiko inasemaje?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndio. Kwanza mtu aliitwa wakati yenye amefanywa kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani
akampulizia huyo mtu puani, akampulizia pumzi ya uhai.
pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kumbe mtu alikuwa nafsi hai baada ya kupuliziwa nini?
Pumzi ya uhai.
Ya uhai, si ndio eh? Sasa ukiondoa pumzi ya uhai, huyu mtu hawezi kuitwa mtu nafsi hai, bali anaitwa mtu mfu. Ukiondoa pumzi ya uhai ya Mungu. Maana chenye inatufanya sisi tukua hai ni pumzi ya Mungu. Sasa hiyo pumzi ya Mungu ikiondoka, sisi tunapatikana na mauti. Mtu anapatikana na mauti. Sasa tunauliza, hiyo pumzi ambayo Mungu alipulizia kwa mapua ni nini? Kitabu cha Ayubu 27:3. Sasa Mungu anasema hiyo ikiondoka mtu anakufa, na alipulizia kwenye mapua. Tunauliza, hiyo yenye ilipuliziwa mapuani inaitwaje? Soma andiko inasemaje?
Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu,
Sasa mwanadamu anasema uhai wangu ungali uzima ndani mwangu.
na roho ya Mungu i katika pua yangu,
Kumbe roho ya Mungu iko wapi?
katika pua yangu, katika pua yangu.
Roho ya Mungu iko wapi? Unaona, sasa roho ya Mungu ikiondoka kwenye mapua ya mtu, huyo mtu anakufa. Roho na mwili inatenganishwa. Roho minus mwili ni maiti, lakini roho plus mwili ni mtu hai. Sasa wakati mtu anapokufa, ile roho na mwili zinatenganishwa, ile pumzi. Sasa hiyo roho ambayo inatenganishwa huwa inaenda wapi? 12:7 kitabu cha Ayubu. Mungu anasema 12:7, Mhubiri ndio nzuri. Mungu anasema ile roho huwa inamrudia Mungu, maana ni ya Mungu, si yako. Hii pumzi ambayo unapumua ndio unaona ulipi. Umailipia roho. Umeona kanjo anakuja kwako anasema kata risiti ya uhai wako. Umeona wapi? Hakuna, kwa sababu ni ya Mungu. Unaona eh? Sasa hiyo huwa inamrudia Mungu. Wakati inapomrudia Mungu, wewe unarudi mavumbini, kwa sababu wewe ulitoka mavumbini. Wewe huendingi kwa Mungu, ni ile pumzi ya Mungu ndiyo inamrudia Mungu. Soma andiko inasemaje?
Nayo mavumbi kuirudia nchi
Sasa wewe mwanadamu ndio mavumbi, unarudi kwenye nchi kama ilivyokuwa,
kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
na roho kumrudia Mungu Unaona, hiyo pumzi ni ya Mungu aliyetoa. Sasa Mungu ndiye ana uwezo wa kutoa. Wakati anapotoa huwa inamrudia kwa sababu ni yake, lakini wewe unarudi mavumbini. Ndio unaona Yesu anasema watu wote wako makaburini. 5:28 kitabu cha Mathayo. Watu wote wako makaburini. Yesu atakapokuja makaburi yote itafunguka. Ukiwa msharati, ulienda mpango wa kando, utafunguliwa. Wakati utakapotoka kaburini, usidanie kama ulizini atutoke kaburini ukiwa pasta. Hapana, unatokanga kama ukiwa msinifu. Usitarajie atulikufa ukiwa msharati ufufuke ukiwa mchungaji. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Yohana 5:28.
Inasemaje?
Msijabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambao watu wote Waliomo makaburini,
Msistaajabie maneno haya, kwa sababu saa inakuja watu wote Ati watu wote wako wapi?
Makaburini watasikia sauti yake.
Maliza andiko. Kumbe watu wote wako wapi?
Makaburini.
Sasa hao wenye wanasemanga unapata kwa matanga. Pasa anasema ati tumzike huyu mtu haraka aende mbinguni. Huwa anapita wapi? Ataenda kule lunch mbinguni. Jamani. Ati tumharakishe kabla ya saa 6. Saa 6 ikifika lunch itakuwa imeisha. Kwani Mungu alipeleka huko watu wa kupika? Jamani, kuna mambo mengine, imani zingine za ajabu. Ati kuna wapishi huko mbinguni. Ati harakisha kule afike mbinguni. Hiyo ni uongo. Kwanza huko mbinguni ni kumwabudu Mungu tu. Hebu kwanza tuulize Biblia. Tuulize Biblia. Ndani ya Biblia. Mtu akifa, huyu mtu ama tuchukue mfano moja. Daudi. Daudi alipokufa alienda mbinguni kula lanji ama alienda wapi? Ndani ya Biblia kuna watu wenye walienda mbinguni na walienda wakiwa hai. Kwanza Elia hakuonja mauti, hakuendea kaburini. Mtu akifa haendingi kaburini. Mtu anaenda akiwa hai. Sasa Elia alienda mbinguni, akachukuliwa na nguzo na gari ya moshi ya kisulisuli mpaka mbinguni. Unaona? Naye Yesu alichukuliwa mpaka mbinguni baada ya kufufuka ndio akaenda mbinguni. Mtu akifa hakuna njia huko kaburini ya kwenda mbinguni mpaka afufuliwe ndio aende. Sasa watu wenye wataenda mbinguni ni lazima wafufuliwe. Hata mimi nikikufa leo hii sitaenda mbinguni, lazima nisikie sauti ya Yesu iniite kule makaburini ndio nifufuke niende. Lakini kama sitasikia sauti ya Yesu saa hii, hakuna mtu mwenye anaenda mbinguni. Watu wote wakifa wanaenda makaburini. Soma andiko inasemaje? Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:24 inasemaje?
2:24 inasema hivi. 29.
29 inasemaje?
Waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi,
Waume ndugu zangu, mniwe radhi nisemaje? Habari ya baba yetu mkuu Daudi, ati kwamba Daudi alifariki akafanyaje?
ya kwamba alifariki akazikwa, Akazikwa,
Kumbe Daudi alikufa na akafanyaje?
Akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Soma 34 hapo inasema na kaburi lake Soma 34 inasemaje?
Maana Daudi hakupanda mbinguni,
Maana Daudi Kumbe Daudi alipokufa hakwenda wapi?
Mbinguni, Mbinguni.
Hakwenda wapi? Mtu mwenye alienda mbinguni ni Elia na Yesu. Na Enoko ndiye atujue habari zake. Mungu anasema alimtoa Enoko. Enoko hakuonja mauti. Unaona? Sasa hao ndio walienda mbinguni. Lakini watu wote wakifa wanaenda makaburini. Ndio na Biblia imesema watu wote waliomo makaburini watasikia sauti. Sasa kuna wenye wanasemanga ati mtu akifa huwa anarudi nyumbani. Hatunapata mama alikufa, alafu mzee akaoa kengine achunge watoto. Alafu yule mama wa kambo anaanza kutesa watoto. Unapata anatuma mtoto, anachapa mtoto, alafu ati yule mama mwenye alikufa anarudingo kwa boma, pishu, anakuja anasimama kwa kitanda, kwa kichwa ya kitanda. Alafu anamgonga yeye mwenzake, we, ngong ngong ngong. Kwa nini unatesa watoto wangu? Hiyo ni movie ambayo imeaktiwa na Nigeria na Watanzania. Hiyo ni uongo. Mimi nauliza Biblia, mtu akifa anaweza rudi nyumbani? Mhubiri 7 mstari wake ni wa 9 na 10. Mtu akifa hawezi rudi nyumbani. Lakini sasa unapata ati mtu amerudi. Kwanza Watanzania wametudanganya sana. Ati mtu akifa unasikia ati amerudi pishu, anakuja kimaji. Hiyo ni uongo. Mtu akifa Biblia inasema hawezi rudi nyumbani tena, ajui nyumbani kwake. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Ayubu 7:9.
Ehe.
Kama vile wingu likomavyo
Kama vile wingu linavyokoma na kutoweka,
na kutoweka, na vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni
na ule mwenye anashuka kuzimuni hatasuka tena kabisa,
hatasuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, Nyumbani kwake, Nyumbani kwake.
Ati hatarudi wapi? Hatarudi wapi? Na Watanzania na Wanigeria wanatuambia wanarudi wapi?
Wanarudi nyumbani kwao.
Wamepingana na nini?
Na neno la Mungu.
Wamepingana na Biblia. Sasa wao ndio wanadanganya, si Biblia inadanganya. Hawa ni wanadanganya. Sasa kuna mwenye anasema mimi nikiota ndoto naotanga usiku ati babu alikufa na ananikimbisha mbio. Kama nakumbuka, ujue mimi ni Mkale. Sasa sisi Wakale na si wote. Mzee akikufa kwa boma na ni babu na alikuwa na ng'ombe nyingi, huwa tunachukua maziwa mala mrizi. Huwa tunaenda kwa kaburi alafu tunamwagia kando kando ya kaburi. Tukimwagia kaburi wanaamini ya kwamba huyu mzee anakunywa maziwa ya ng'ombe yake. Ati unaenda unakunywishwa maiti. Maiti hakunywi, maiti hasikii. Mtu akifa mambo yake maisha. Hiyo ni tamaduni na mapokeo zenye ziliingishwa. Sasa Yesu anasemaje? Wewe ambaye sasa uko hai, mambo ni mawili kabla Yesu hajarudi. Aidha utubu ukiwa hai kabla hujarudi kaburini, Ama utubu kabla Yesu hajarudi. Maana Yesu akirudi, chenye itakupata siku hiyo, chenye itakufuata siku hiyo ni matendo yako. Ufunuo 14:13. Mungu anasema matendo ya mtu huwa inafuata mtu. Sasa ukifa ukiwa wewe ni mnyang'anyi, siku yenye utafufuliwa hiyo unyang'anyi ndio itakufuata. Kwa sababu gani? Umekufa ukiwa muovu. Hata masista, mabadri, maaskofu, wachungaji, mabishop wakuja kuombea siku yenye umekufa, wakubatize, haiwezi badilika. Wakati wa kubadilika ni sahihi kama uko hai. Maana ukifa mambo yako yote piu imeisha. Kazi yako, hukumu yako imeshapitishwa mbinguni. Na ikishapitishwa na Mungu, hakuna mchungaji mwenye anaweza badilisha, hakuna. Sasa Yesu anasemaje? Soma andiko anasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 14:13.
Ndio, alafu mfunge hiyo chat kwa sababu ya nafasi.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
andika, heri wafao katika Bwana tangu sasa,
andika, heri wafao katika Bwana tangu sasa.
naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Maana anasema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Nini inafanyaje? Kumbe mtu akifa nini inamfuata?
Matendo yao:
Akiwa mwizi nini itafuata?
wizi,
Akiwa mlevi nini itafuata?
ulevi, usherati, haki,
Akiwa msharati nini itafuata? Akiwa mwenye haki nini itafuata? Akiwa mtakatifu nini itafuata?
utakatifu.
Sasa mambo ni mawili, mambo ni mawili. Haida uchague moja ukiwa hai kabla hujakufa, ama uchague upande mwingine. Mambo yako ni mawili. Sasa wewe mwenyewe uamue, sasa utafuata Yesu ama utaendelea na mambo yenye unafanya, kwa sababu saa kufa hatujui. Siku yenye ilifichwa, kuna siku tatu ilifichwa duniani ambayo mimi na wewe hatujui. Siku ya kwanza mimi na wewe hatujui ni lini tutakufa. Hakuna mwanadamu mwenye anajua ati mimi nitakufa kesho, hakuna. Kama mtu angejua mimi nakufa kesho, kila mtu angejipanga vizuri. Ya pili, mwanadamu hajui siku ya kuja kwa Yesu. Hakuna mwenye anajua ati tarehe fulani Yesu atakuja. Jambo lingine la tatu yenye Mungu alificha akajulisha watu wachache peke yake ni siku yenye Yesu alizaliwa. Hakuna mwenye anajua isipokuwa tu Mariamu na Yusufu na wachunga kondoo na wale mamajusi. Mungu akawaficha mpaka mamajusi, akawaambia mamajusi wenye walioenda kuangalia Yesu amezaliwa, akaenda waambie msirudi, muambie Herode hiyo siku imefichwa. Lakini saa hii kwa sababu ya mapokeo watu wakatunga siku yao, wakasema tarehe 25 Yesu anazaliwa Disemba. Hiyo ni mapokeo watu walitunga, si Biblia inasema. Maana Mungu alificha siku ya kuzaliwa kwa Yesu, akaficha siku ya kufa, akaficha siku ambaye ya kurudi kwake. Hayo mambo matatu sisi wanadamu hatujui. Labda tukifika mbinguni tuulize Mungu, lakini saa hii hatujui. Lakini kwa sababu ya mapokeo ya wanadamu wakatunga mapokeo yao. Ndio maana Biblia inasema watu wametunga mapokeo wakaleta kwenye kanisa, ikaonekana kana kwamba ni ya ukweli na ni ya uongo. Unapata mtu ati Disemba ati Yesu amezaliwa tarehe 25, Yesu amezaliwa. Nani jamani aliwadanganya? Alafu nashangaa siku ya 25, siku na siku ya 26 ya zawadi. Zawadi huwa inapelekewa mwenye zawadi. Kama saa hii birthday, wewe kama uko na birthday, marafiki wanakuleteanga zawadi. Ukikufa hakuna tena birthday, si ndio eh? Ama kama hauko. Sasa hii birthday ambayo wanasemanga Yesu amezaliwa tarehe 25, hiyo zawadi wanapelekeanga nani? Unapata kwa kanisa watu wamebeba makreti ya soda, wengine wamebeba mabandiri ya unga, wanapeleka na wacha madhabahu, hata wanatolea Yesu. Unatolea Yesu na yuko hapo. Wewe nani mwenye anakula hiyo sadaka ni nani? Wacha niwaoneshe. Mwenye anakula hiyo zawadi ya Yesu ambaye si yake, wacha nikuoneshe ni nani. Ezekiel 34. Na kesho kutwa Friday tutakuja kujifundisha na hao watu. Hao wachungaji wenyewe wamedanganya watu kabisa. Tutakuja kuambia. Hebu soma andiko linasemaje?
Ezekieli
34 mstari wake ni wa kwanza.
inasema hivi,
Hao ndio wanakula mpaka iliyonona, zawadi ambayo sahi ukienda kwa mtoto, ukienda sherehe ya mtoto, lazima upeleke nguo ama upeleke kenye mtoto atapewa, kwa sababu mtoto hako unapelekea yeye. Lakini saa hii kuna wenye wamejifanya Yesu, kuna wenye wamejifanya watoto, wanakula chenye si ya watoto. Ati siku yenye Yesu amezaliwa wanapeleka zawadi kanisani. Kama wewe ulipeleka zawadi kanisani, jua mwenye alikula ni yao. Soma andiko linasemaje?
neno la Bwana likanijia kusema,
Sasa Nabii Ezekieli alikuwa ameambiwa na Bwana kusemaje?
mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli.
Atitoa unabii juu ya wachungaji wa Israeli.
Toa unabii uambie, na
Uambie hawa wachungaji.
hawa wachungaji, Bwana Mungu asema hivi:
Ati Mungu anasema hivi juu ya wachungaji.
ole hawa wachungaji wa Israeli
Ole wao nyinyi wachungaji wa Shimo la Tewa.
wanaojilisha wenyewe.
Kwanza wanajilisha wenyewe.
Je, haipasi wachungaji kulisha kondoo?
Je, nyinyi wachungaji? Kumbe wachungaji ndio wanastahili kulisha kondoo.
Mnawala walionona, mnawala walionona, mnawala walionona,
Ati nini? Ati nini? Kumbe wachungaji wanakula walio nini?
walionona.
Ndio unaona hata saa hii kanisani mtu akiingia amevaa koti na hana tai kama yangu, alafu akuje kanisani amevaa kiatu mzuri, ako na Prado. Hata kama ni mjinga hakwenda shule, anawekanga kwenye kiti ya mbele. Lakini kama wewe hauna pesa, hata uvae suti, utakaa kwenye kiti ya nyuma. Kwa sababu gani? Wanatafutanga mtu mwenye ako na kitu kwa mfuko. Lazima kanisa yote baadhi yao. Ndio unaona sasa kanisani kuna viketi ya pastor, ya bishop, kuna reverend, kuna hadi bishop, kuna sijui ati left bishop, maana majina mpaka zimepitilisha mpaka. Alafu huko nyuma nyinyi mnakaa huko nyuma, wengine wanakalia mbao. Alafu sasa wakati mchungaji anahubiri, wameweka hapo juice. Yeye anasema Biblia inasema, anakunywa kidogo, nyinyi wengine mmetoa macho. No? Yeye anakunywa tu, nyinyi mmetoa macho. Unaona ndani ya kanisa la Mungu ilikuwa hivyo. Mungu hakuwa amekusudia hivyo. Mungu alipeana utaratibu. Na siku ya Ijumaa ukuje mapema, ukuje na kalamu na karatasi. Usikie vile wachungaji wamedanganya watu. Sasa Mungu anasema tujihadhari. Sasa kuna mambo mengine, kuna nafasi tena. Kuna jambo lingine ambalo limeingia kanisani ambayo inaitwa mapokeo, ibada ya sanamu. Watu wamechonga masanamu. Wamechonga masanamu. Ndio unaona tumewaletea vitu kama hizi hatari sana. Watu wamechonga masanamu ati sanamu ya Yesu. Mtu amechonga mbao, mwingine akachonga miti, mwingine akachonga mawe, alafu baada ya kuchonga akaita Yesu. Alafu analeta kanisani. Mtu amechonga kambao kama speaker, alafu anamuita Yesu, amevalisha nguo. Alafu ikifika siku ya Jumapili anaenda anapiga magoti kwa sanamu. Yesu nisaidie. Wewe mwenyewe uko mbele yangu. Yaani Yesu anakaa mbao mbele yako. Sanamu. Sasa Mungu alikataza wana wa Israeli. Kumbukumbu la kitabu ni cha Walawi 26:1. Mungu alikuwa amewaambia Waisraeli msichonge sanamu ya miti ama sanamu ya mbao ama sanamu ya mawe. Mungu alikuwa amewakataza. Ndio unaona sasa hivi mtu anachonga sanamu ati Maria, unapata ati kimama kamevaa nguo ya blue na ya white, ataitwa Mariamu. Mariamu anachonga mawe. Alafu unasema Mariamu mama wa Mungu, utuombee sisi na saa kufa kwetu, amina. Mariamu tangu akufa hawezi ombea mtu. Mtu mwenye amekufa hawezi omba. Soma andika nasemaje?
Inasema hivi, msifanye sanamu yoyote
Mungu anasema msifanye sanamu yoyote.
wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga
Msijisimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara.
wala mnara wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu
Usiweke jiwe lolote lililochongwa katika nchi yenu ili kuisujudia.
ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana.
Unaona, Mungu akakataa. Mungu amesema msichonge sanamu. Unapata kanisa imechonga sanamu, wanaita Maria, wanaita Yusufu, alafu wanaenda wanapigia magoti. Mungu akakataa, akasema ibada ya sanamu Mungu amekataa. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wake ni wa 15. Mungu anasema amelaaniwa mtu mwenye anachonga sanamu. Mungu hataki. Ndio unaona sasa hii Yesu anaita tumwabudu Mungu katika roho na kweli, si kwa vitu vinavyoonekana. Mungu anataka tumwabudu katika roho na kweli. Ndio unaona Yesu alikuja akaambia ule mama Msamaria, watu wengine wanaabudu kule mlimani, wengine wanaabudu huko Samaria, wakidhania Mungu anakaa kwenye milima na kwenye Samaria. Lakini saa inakuja ambaye imempasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, si kuchukua vitu kwa mikono. Soma andiko nasemaje?
Na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu.
Alaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga Unaona, Mungu anasema mtu mwenye anachonga sanamu ya Mariamu, ya Yusufu, ya sijui ya nani, Mungu anasema alaniwe mtu huyo. Ukienda kanisa yenye imechonga sanamu alafu wanaiabudu, wanasujudia, Yesu anasema hapo kuna laana, uame mchana, si usiku. Mchana funga viraga yako vizuri, alafu uame mbele yao mchana. Yesu anasema jitenga nao, kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kama mtu atakuwa na swali, maana jana tulisema leo tutapeana swali, kesho tutapeana maswali. Kama umeandika ama kama unaogopa kuja kutuuliza kwenye microphone, unaandika kwenye karatasi, Alafu unatuletea sisi tunasoma, tutajibu. Bora iwe ni swali ambayo iko ndani ya Biblia. Tutajibu tu swali yoyote. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana.
Amina. Basi ni wakati mwingine mwema tena, tunashukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ameweza kutupatia, na tunaendelea kujifunza na siku zetu zinayoyoma. Kwa hivyo tunawakaribisha. Nafikiri hii ni wiki ya pili tunasimama katika maeneo haya. Mungu anasema kila kitu na wakati wake, na sisi tunapomaliza tutapanga tena kuenda maeneo mengine, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Basi tunawakaribisha katika nafasi ya unabii jioni ya leo, mahali ambapo ulipo nyumbani, kama hauna shughuli nyingi, tunakukaribisha sana jioni ya leo. Tunakusihi kwa huruma zake Mungu ukaribie tuweze kujifunza na uweze kusikia neno la Mungu. Wengi wanapenda mambo tofauti tofauti, lakini Mungu anasema heri wanaosikia na wanaosema wameweza kubarikiwa. Hapa ni Biblia peke yake ndio tunatumia kama kiongozi wa kila fundisho, na kama utakuwa na swali uko huru kuja kutuuliza. Hatungependa kutoka katika maeneo haya ya Shimo, labda tuache wengi wakisema wahubiri walisema, wahubiri walisema. Wa Mungu anataka watu wajasiri ambao wanaweza kutetea imani yao hata mbele ya watu wengi. Wengi leo imani yao ni ya kuficha ficha, kwa sababu ni imani za uongo. Hawawezi kutetea imani zao, hawawezi kuelezea wameamini nini. Wanaamini miungu ambao hawajui, na miungu hizo zikiingiliwa wanakuwa na hasira, wanakuwa na ghadhabu, kwa sababu ni watu ambao waliamini uongo. Lakini kama umeamini ukweli, uko na ujasiri wa kusimama na kuweza kutetea kenye unaamini, kwa sababu unaamini kitu ambao ni ya kweli, sio kitu ambao ni ya uongo, sio imani ya kuficha, sio imani ya siri, ni imani ambayo iko ndani ya neno la Mungu. Ndio tunaambia kwamba wewe unakaribia, unakaribishwa sana ili uweze kutetea mambo. Hii ni ya uzima. Hii mambo ambayo tunajifunza ni ya uzima ama kupotea. Basi nawakaribisha tena jioni ya leo katika unabii. Na jana tulipokuwa tumetoka, tuliweza kuangalia kuhusu Ufunuo 17. Mungu akaongea kuhusu Ufunuo 17, na aliyeandika kitabu hiyo ni Yohana Mbatizaji. Yohana akiwa katika Patmo kwa ajili ya mateso ya Kristo. Na alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, akachukuliwa katika roho na akaona mnyama, akaona mwanamke. Hebu soma ndugu yangu kidogo Ufunuo 17 kwa ajili ambao hawakukuwa jana. Tunaingia kitabu cha Ufunuo, mambo ambayo katika Biblia ambayo tunasoma. Na kama uko na Biblia fungua tuandamane. Kitabu ni cha Ufunuo 17. Inasemaje ndugu yangu?
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Sasa Yohana akachukuliwa katika roho hata jangwani.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Akaona mwanamke huyu sasa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina makufuru,
Hii mnyama alikuwa amejaa na majina makoforo, alikuwa na vichwa saba na pembe 10.
mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Sasa huyu mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya sambarau na nyekundu, alikuwa amepambwa kwa dhahabu, alikuwa na lolo na kichwa thamani,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
alikuwa na kikombe katika mkono wake, kikombe cha dhahabu.
kilichojaa na machukizo na machafu ya usherati wake.
Hii kikombe haikukuwa ni uji ama haikukuwa ni maziwa, lakini machukizo na usherati wake.
Katika kipaji cha uso wake
Na katika hii kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
alikuwa na jina limeandikwa, Babeli Mkuu, mama wa makahaba, machukizo ya nchi.
Kwa hivyo Yohana alichukuliwa katika roho na akaweza kuonyeshwa mwanamke. Na huyu mwanamke alikuwa amekaa kwa mnyama. Yaani mwanamke huyo alikuwa anaendesha hii mnyama mahali anataka. Mwenye anaendesha farasi ndio huwa ana control mnyama. Kwa hivyo hii tukasema ya kwamba mwanamke kwa unabii, kwa sababu tafsiri kwa mawazo yetu, mwanamke ni kanisa. Hii ni kanisa. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Efeso 5 mstari wake 26 hadi 32 inasema mwanamke anawakilisha kanisa. Na soma, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa.
Enyi waume, inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa. 32 inasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
32 nasema sasa nini? Siri hiyo ni kubwa. Kwa hivyo nena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo hii ni kanisa, na hii mnyama mwekundu ni nini?
Kitabu cha Danieli 7:17. Usikie sasa mnyama ni nini? Tunafafanua sasa. Kwa hivyo tumeona mwanamke ni kanisa, mnyama nao ni nini? Soma inasemaje?
Inasema wanyama hawa wanne
Ndio. Wanyama hao wakubwa ambao ni wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo hizi ni falme nne watakao dunia tokea duniani. Kwa hivyo huyu ni mnyama, ndio ufalme. Kwa hivyo hii ni kanisa na hii ni serikali. Yaani kanisa na serikali. Na tunaona mwanamke huyu hakuna mahali anashirikiana na kanisa na serikali. Na jana tukaona ufalme huu wa nne ni ufalme wa Kirumi. Kwa nini ni nyekundu? Imefanya dhambi nyingi. Ufalme huu uko na dhambi nyingi sana. Ndio iliua mitume wote. Mitume kuanzia wale wenye Yesu walikuwa na hawa, hii ufalme ndio uliua. Roman Empire ndio iliweza kuangamiza mitume wote kuanzia Petro ni hawa, Yohana, Yakobo. Wacha nikusomee kitabu cha Yakobo, kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wake wa kwanza. Unaona ya kwamba ufalme huu uko na dhambi nyingi, ndio ni nyekundu, yaani wekundu inafananishwa na dhambi nyingi. Kwa hivyo ufalme huu ulimwaga damu nyingi sana. Hii ufalme iliua watoto kuanzia miaka 2 kurudi chini, ikasema waweze kuuawa Yerusalemu kwa kuwa na kilio. Wanabii wa Mungu wanasema ndani ya Rama wamama wanalia na kuomboleza kwa sababu watoto wadogo kuanzia miaka 2 kurudi chini wakauawa. Soma inasemaje?
Panapo majira ya Herode
Sasa Herode ndio alikuwa anaongoza system hii ufalme.
mfalme akanyosha mkono wake akawatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
Mfalme akanyosha mkono wake, kwa hivyo akatendea watu wa kanisa mabaya. Soma.
akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Kwa hivyo hii ufalme ni Roman, na kanisa jana tuliona ya kwamba ni Catholic. Hii ni Roman na hii ni Katoliki. Tuko pamoja? Na kwa nini nasema ya kwamba wako na majina ya makoforo? Kwanza jina ya kokoforo ni mwanadamu kuchukua nafasi ya Yesu. Ni mwanadamu kusema anaweza kusamehe dhambi. Na tukaingia katika vitabu yao. Hebu niingie kitabu kimoja ya Katoliki, ukurasa wake, niulize huyu ambaye anaitwa Baba Mtakatifu ni nani? Kwanza tuende kwa Biblia kwanza, ndugu yangu. Wacha kwanza hiyo makanuni ya kanisa. Tuende kwa Biblia. Baba Mtakatifu ni nani? Baba Mtakatifu ni nani kwa Biblia? Kitabu cha Yohana 17:11. Wewe unafikiria Baba Mtakatifu ni nani? Ngoja tusome usikie ni jina ya nani. Soma inasemaje? Ndugu yangu soma kwa haraka. Ndiyo.
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini wao wamo ulimwenguni,
Ndiyo. Wala mimi simo ulimwenguni, lakini wao wamo ulimwenguni.
nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa Baba Mtakatifu, kwa Mungu aliye Baba Mtakatifu.
Nami naja kwako. Yesu alikuwa anaenda kwa nani? Yesu alikuwa anaenda kwa nani? Kwa hivyo hakuwa anaenda Vatican. Kwa hivyo jina Baba Mtakatifu ni jina ya Mungu. Sasa tuende kwa Biblia. Tuende kwa kitabu ya Catechism ukurasa wa 50. Tusikia hawa wanasema Baba Mtakatifu ni nani? Yaani ni maswali, kitabu ya maswali. Swali ya 130. Soma kwanza cover ya kitabu inaitwaje?
Inasema Katekisimu ya majibu na maswali inayotokana na kanisa Katoliki.
Soma cover ya kitabu inayotokana, Soma.
Anauliza ukurasa wa 51.
Inasemaje?
Badri ni nani?
Baba Mtakatifu ni nani? Ukurasa wa 50.
Inasema
Ukurasa wa 50 pale ndio.
Inasema ukurasa wa 50.
Ndio.
Baba Mtakatifu ni nani?
Sasa wanauliza Baba Mtakatifu ni nani?
Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya mitume wa mitume.
Ati ni Baba Mtakatifu Endelea.
Petro ni askofu wa Roma.
Ati ni askofu. Ati ni askofu wa Wa askofu wa Sasa tusikie anasema askofu wa Roma, mwakilishi Wa Kristo duniani.
Wa Roma. Wa Roma. mwakilishi wa Kristo.
Sasa tuulize swali, askofu wa kanisa anastahili kuwa mtu wa namna gani? Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Askofu wa kanisa, qualification na kuingia kwa hiyo ofisi, unastahili kuingia mtu wa namna gani? Soma inasemaje?
Inasema
Inasema namna gani? Twende kwa haraka.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa kwanza.
Timotheo wa kwanza Sasa askofu ili uweze kuingia katika kanisa, kwa sababu amesema kwanza ati Baba Mtakatifu ni askofu.
Wa Roma. Sasa askofu anastahili kuwa mtu wa namna gani? Soma.
Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ndiyo. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja,
Ehe. Imempasa askofu mtu asiyelaumika, ati mume. Kwa hivyo ili uweze kuingia katika kazi ya askofu, ni askofu anastahili kuwa mume wa mke mmoja.
wa mke mmoja.
Kwa hivyo si askofu. Askofu wa Biblia anastahili kuwa mzee mwenye ako na bibi. Hakuna mtu mwenye anastahili kuongoza kanisa na hana mwanamke. Na pia wanawake hawastahili kuwa maaskofu. Hiyo ni ugengeufu. Inasema ya kwamba askofu awe mume wa mke mmoja. Na je, Baba Mtakatifu ako na mke?
Ana
Na Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Hebu soma kitabu cha Mhubiri 4 mstari wake wa 9. Tusikie Mungu anasemaje kuhusu mke. Na kama hujaoa, oa mwaka huu na umefikisha miaka. Qualification moja ili uweze kuongoza nchi na kuongoza kanisa, inasemekana uwe mume wa mke mmoja. Na wale ambao wanakaa peke yao hawawezi kaa peke yao katika dunia ya zinaa. Wanastahili kuoa. Ndio unaona saa hizi vijana na wazee kuna shetani ameleta mawazo wakaa hivyo. Saa hizi msichana amefikisha miaka 40 bado hajaolewa. Kijana anafika 40 sasa bado hajaoa. Soma inasemaje?
Inasema Mhubiri 4 mstari wake ni wa 9 hadi 11, ni afadhali kuwa wawili
Ndio. Inasema namna gani? Mungu anasema jioni ya leo ni afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao.
Watapata ijara njema kwa kazi yao.
Kwa maana wakianguka mmoja
Kwa maana akianguka mmoja
watamuinua mwenzake, lakini ole wake yeye aliye peke yake, aangukapo hana mwingine wa kumuinua
atamuinua mwenzake. Ole wake aliye peke yake, aanguka hana mwingine wa kumuinua Tena ati wakilala wawili, wakilala wawili pamoja, hapo Aya, ati wakilala wawili hapo watapata nini?
tena. Wakilala wawili, wakilala wawili pamoja, hapo watapata joto. Joto.
Sasa Baba Mtakatifu joto yake anapeleka wapi?
Jamani.
Kwa sababu ako peke yake. Na maandiko imesema askofu anastahili kuwa mume wa mke mmoja. Sasa tunauliza Baba Mtakatifu, joto wako unapeleka wapi? Kwa sababu maandiko inasema wakilala wawili watapata joto. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Na ndio nasikia kwamba watu wote ambao walikuwa waongoze kanisa, Mungu alikuwa anawaambia waweze kuwa mume wa mke mmoja, hata mashemasi. Hebu soma kitabu cha Timotheo wa kwanza usikie. Yaani ushers wote wanastahili kuwa wameoa kanisani. Lakini kuna mafundisho ya shetani inafundisha watu wasioe. Ndio nasikia Amerika wanasema watu wakae contract. Yaani mnaona baada ya miaka 2 mnaachana. Saa hizi watu ndoa wameharibu. Na hata kuna mafundisho ya shetani ndawaelezea. Na huyu popa akachukua vijana wetu hapa Kitale, atokafanya kuwa masista na father. Yaani anawaambia kijana wasioe na msichana wasioe, akaa hivyo. Lakini kenye nafuatilia unasikia wanawalawiti mpaka vijana. Ngoja usome, ngoja utasoma Biblia. Hiyo ni mafundisho ya shetani. Ndio hii kanisa inatoa watu kwa Mungu. Soma inasemaje? Inasemaje?
Inasema Timotheo wa pili 3:12.
Mashemasi nao 12.
Mashemazi
Mashemasi
wawe waume wa mke mmoja.
wawe waume Mashemasi, yani deacons, waweze kuwa mume wa mke Hakuna kwa kanisa mtu alikuwa anapatiwa kazi na hana bibi.
Wa mmoja.
Mungu alikuwa anasema wale ambao wanastahili kuwa kazi ya wachungaji, kazi ya maskofu, kazi ya madikon, wote walikuwa wanaambiwa waweze kuwa wanaoa. Qualification moja, wao wameoa. Lakini roho ya mashetani katika siku za mwisho, kanisa ya shetani inatoa watu kwa Mungu. Unakuta watu wa kanisa ambao wanaongoza watu wa kanisa hawana wake zao, yaani hata hujui watoto wao. Ikiwa rais ako na watoto wake na ni wa nchi, anaulizwa bibi yake ako wapi? Juzi tuliona rais alisahau pete, akaulizwa na watu wa media, iko wapi pete? Akasema pole, nilikuwa naoga. Kwa sababu wanajua rais hawezi kuongoza bila kwanza kuongoza familia yake. Soma kitabu cha Usikie roho za shetani, kitabu cha Timotheo wa kwanza ile mstari wa kwanza. Ati Mungu anasema roho anena mwisho katika siku za mwisho.
Inasema,
Soma inasemaje?
basi Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho za zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kujiepusha.
Roho anena wasiwasi za siku za mwisho, wengi watajitenga na imani, wasikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani kwa unafiki, watu wasemao uongo, ndiyo wakiwazuia watu wasioe. Sasa tunaona ya kwamba Mungu anasema katika siku za mwisho kutakuja na watu ambao watazuia watu wasioe na kuolewa. Na ndio mnaona mtu anachukuliwa ati wewe umekuwa sister, ati wewe ni father, wewe uoi na wewe uolewi. Mnavaa nguo nyeupe, mnakaa kanisani. Aliona Mungu ako na malaika, yeye anataka kuwa malaika kwa sababu anajua malaika wao ama kuolewa. Kwa hivyo hii ni falme za kishetani. Na ndio jana tuliona ya kwamba alikuwa anajifanya anatoa huduma kanisani. Na tukaona jana ya kwamba ati padri yako na uwezo wa kusamehe dhambi. Hakuna mtu mwenye ako na uwezo wa kusamehe dhambi isipokuwa Kristo peke yake. Na hii system inasema ya kwamba padri ako na uwezo wa kusamehe. Sasa tukaona ya kwamba, hebu soma andiko usikie sasa. Sasa huyu mama ako na wasichana wake. Na Methali inasema kama mama wa mtu alivyo ndivyo ilivyo na watoto wake. Sasa tusome kitabu cha Ezekieli. Usikie sasa, hii kanisa ni mama. Na kanisa yenye ilianza ni hii Roman na hii ni Catholic. Hii ndio ilitoka mafundisho yote potofu na hii ndio imeleta katika dunia yote. Fundisho ambayo tutakuja kufundisha tena ni fundisho la utatu ambayo imetoka kwa hii system. Soma inasemaje?
Ezekieli 16:44 44 inasema,
46, sijui soma. 44, soma. Sema nasikia kama mama alivyo ndivyo wasichana wake walivyo. Hii ni kanisa, yaani ni kanisa na iko na watoto wake ambao wanashikilia mafundisho ya mama. Mafundisho ya kwanza ya mama ni ibada ya wafu. Kama kanisa yenu iko na ibada ya wafu, ujue mama yako ndio hii. Wewe ni msichana, mama ndio huyu. Soma inasemaje? Ndio.
tazama, kila mtu hutumia mithali,
Kitazama kila mtu atimia methali hii.
atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama mtu alivyo ndivyo na binti zake.
Ndio. Akisemaje? Kama mama wa mtu alivyo ndivyo na binti zake. Kwa hivyo tumeona ya kwamba huyu ni mama, kanisa mama, na ako na watoto ambao ni makanisa ambao imezaliwa katika siku yetu, na inaendelea kuzaa, imekuwa nyingi na imepatiwa majina mpaka imekosa. Unakuta kanisa zimetoka nyingi za kiajabu ajabu. Juzi nikasema ya kwamba unakuta kanisa inaitwa ADC kama shamba, unakuta kanisa inaitwa KAG, unakuta kanisa inaitwa Full Gospel. Yaani unakuta majina tofauti tofauti ambayo zimetokea na ambayo imejaa na hata inaelekea kuisha. Yaani majina inaelekea kuisha. Na tukasema ya kwamba imetoka hapa. Kitu ya kwanza ambayo tumeona, mama huwa anasherehekea Christmas. Watoto wake wote pia wanasherehekea Christmas. Mama ako na ibada ya wafu. Hii ndio mafundisho ya wafu. Kanisa yote ambayo inapeleka maiti kanisani ama iko na ibada ya wafu imetoka hapa. Kanisa yote ambayo inapatiza kwa maji kidogo ama kunyunyuzia ama kuruka bendera ama kung'oa meno ama kukunywa sopo, yani hii ndio mama yake. Kwa sababu kanisa la Mungu tulikuwa tumeona jana ya kwamba wanapatiza kwa maji mengi, lakini hii ilianzisha ubatizo wa watoto, ikaharibu kwanza ibada za Mungu na sikukuu za Mungu. Sasa hata ukiuliza watu sikukuu za Mungu ni gani, hawajui kwa Biblia. Lakini kuna mapokeo ambayo tulikuwa tumeelezewa, mapokeo ambayo wanadamu wameshika. Yaani mapokeo watu wameshika mapokeo ambayo haiko kwa Biblia. Na unaona katika jioni ya leo tunaona ya kwamba wale tutaendelea kujifunza yani yale mafundisho ambayo yamejaa katika hii kikombe. Na inasemekana ukikuja kwa hii kikombe, Mungu anasema tukimbie mafundisho haya, kwa sababu ni mafundisho ambayo inatoa watu kwa Kristo. Na tunaona ya kwamba ikisha kutoka kwa Kristo hautakuwa katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa la kwanza kuharibu neno la Mungu ni hii Roman, ndio ilikuja ikaharibu mafundisho ya Mungu na ikaingisha mafundisho ya wanadamu. Na unakuta wakatokea na watu ambao walikuwa wanaitwa Protestant. Protestant walikuwa na protest kutokea mafundisho kama haya, kumwabudu mwanadamu, kumpigia magoti, ibada ya sanamu na mafundisho mengi ambayo tutaendelea kujifunza. Kesho tukipata nafasi tutakuja kuangalia ni nini iko kwa hiki kikombe. Na kwa sababu naona nafasi imeenda sana, hatungependa kuchelewa.
Na tulikuwa labda kama kuna mtu ako na swali, hako na uhuru kuja kuweza kama uko na swali yoyote tunakupatia nafasi kuja uulize, na tukasema kama hutaweza kuuliza unaweza andika karatasi tuletee, na kama hautakuwa na swali basi tutakutana siku ya kesho kuanzia saa 10 katika maeneo haya. Tumebakia siku mbili tu, kesho Thursday na Friday, tuweze kufunga virago zetu ili tuweze kuelekea maeneo mengine. Kwa hivyo acha tuombe kwanza, ndio itakuwa ni vizuri, kwa sababu tulianza kwa maombi na tuweze kumalizia kwa maombi kwa pamoja. Wacha tuombe. Baba wetu aliye mbinguni, tunakushukuru masaa haya mema kwa ajili umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mpaka masaa haya mengine ambayo tumeweza kutamatisha. Tuomba neno lako lipate nafasi kwa watu wako wanaokukupenda na kutafuta neno lako usiku na mchana. Baba wa mbinguni, wajalie nuru hii ambayo inazidi kuangaza katika ulimwengu kabla rehema zako hazijakuweza kukwisha duniani. Uwasaidie ili waweze kujifunza na waweze kuelewa siri zako za ufalme ambao umeficha wengi. Tumekuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya wakaaji wanaobaki katika maeneo haya wakifanya kazi biashara zao, uzidi kuwabariki na kuwafikishia rehema zako. Tutakapoonana siku ya kesho, sifa na shukrani itaweza kurejea. Tumejikabidhi mbele zako kwa haya machache, nani katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Tumemalizia. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwafikishia rehema. Kama utakuwa na swali, uko uhuru kuja.
Mji wa Yeriko, ufalme na ushujaa wake nitautia.